Miaka miwili tu baada ya uchaguzi mkuu nchini Kenya ambao uliwaingiza madarakani Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, unaonekana kipindi cha fungate kimefikia tamati. Wiki za hivi karibuni katika siasa za Kenya zimeshuhudia kile ambacho kinaweza kuitwa ni karatasi za siasa za Kenya, ila inakuwa ni wazi kwamba kila mambo yanayobadilika ndiyo yanayosalia yalivyokuwa, na hasa katika siasa za taifa hilo la Afrika Mashariki. Naibu wa rais sasa anakabiliwa na tishio la kutimuliwa madarakani kupitia hoja itakayowasilishwa bungeni na washirika wa Rais William Ruto. Katika upande mmoja wa malumbano hayo, anasema ni rais pamoja na viongozi wa chama tawala cha UDA wanaomuunga mkono, na katika upande wa pili ni naibu wake pamoja na viongozi ambao wamesimama naye. Hatua ya hivi punde ambayo inakasirisha na inakasiria kuzorota kwa ushirikiano kati ya wawili hao ni ile ya waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kutangaza kwamba serikali itawafungulia mashtaka viongozi kadhaa ambao wanadaiwa kupanga na kufadhili maandamano ya vijana yaliyotikisa serikali mwezi wa Juni pamoja na Julai. Wanaohusishwa na njama hizo ni washirika wa naibu rais huyo. Ufichuzi huo unajiri wiki moja tu baada ya Gachagua kufichua mateso ambayo anasema kwamba aliyapitia katika muda wa mwaka mmoja uliopita alipohojiwa katika kituo cha runinga cha Citizen. Katika mahojiano hayo, Gachagua alitoa kauli ambazo zimewaghadhabisha sana washirika wa Rais Ruto na kuwafanya kuzidisha harakati zao za kutaka kumwondoa madarakani. Je, ngoma hiyo itaishia wapi? Kiini cha malumbano ni nini? Mvutano kati ya rais wa Kenya na naibu wake sio jambo geni katika siasa za taifa hilo la Afrika Mashariki. Rais wa kwanza wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta alifungua ukurasa wa malumbano na makamu wake wa rais wa kwanza wa nchi hiyo Raila Odinga. Hilo lilikuwa ni suala ambalo limejirudia katika utawala zilizofuata na hadi wakati wa rais wa sasa William Ruto naye alipotofautiana kisiasa na rais wa nne wa Kenya Uhuru Kenyatta. Kinachomkabili Rigathi Gachagua ni zimwi ambalo lilimwandama William Ruto katika muhula wa pili alipokuwa naibu rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Gachagua hata hivyo anadai kwamba anachokipitia ni kibaya zaidi hata kuliko Ruto chini ya Uhuru Kenyatta. Amewashutumu washirika pamoja na wasaidizi wa Rais Ruto kwa kuwa na hila dhidi yake kwa sababu yeye ni msema kweli. Amesema kwamba msimamo wake wa kuambia Wakenya ukweli ndio ambao unamfanya kupigwa vita na watu katika kambi ya Rais Ruto. Katika mahojiano yake ya runinga, Gachagua alisema kwamba hakuna hoja ya kumuondoa madarakani ambayo inaweza kuwasilishwa bungeni bila idhini ya Rais Ruto, na hilo linangojewa kwa hamu ili kuthibitishwa na wengi kwamba kweli Rais Ruto amekubali naibu wake kutimuliwa endapo wabunge wataiwasilisha hoja kama hiyo bungeni na kuijadili. Naibu rais amelalamika visa vya kudharauliwa, kutukanwa, kufichwa kuhusu mipango ya serikali na hata kuzuiwa kumfikia rais. Kupitia mahojiano ya runinga, Gachagua alimrai Rais Ruto kumruhusu afanye kazi kwa miaka mitatu iliyosalia bila kumhangaisha. Kauli hiyo yake imetoa taswira ya kudorora kabisa kwa uhusiano kati ya wanasiasa hao wawili ambao waliungana kugombea uongozi na kumshinda waziri mkuu wa zamani Raila Odinga katika uchaguzi wa mwaka wa 2022. Kambi ya Rais Ruto nayo inadai kwamba Gachagua amekuwa akimhujumu Rais Ruto na serikali yake. Viongozi ambao wanamuunga mkono rais wa sasa wanamuhusisha naibu wa rais pamoja na maandamano ya vijana wa Gen Z wakisema kwamba lilikuwa ni jaribio la mapinduzi. Gachagua pia anashutumiwa kuwa ni mkabila. Wakosoaji wake wanadai kama naibu wa rais hajachukulia ofisi yake kama ni kitaifa ili kuwaunganisha Wakenya, bali anakuambia kama gawio la watu wa milima ya Kenya, ikimaanisha jamii ya Kikuyu ambayo anatoka Gachagua. Ni zaidi ya wanavyosema hadharani. Anasema rais pamoja na washirika wake hawajafurahia ujumbe wa kila mara wa Gachagua kama ni eneo la milima ya Kenya ndiyo ambalo limempigia kura Rais Ruto kwa wingi na kumpa ushindi. Hiyo ni kauli ambayo Gachagua ameikariri kila anapopata fursa ya kuenda kuwatembelea viongozi ambao wanamuunga mkono Rais Ruto.
Kuingizwa kwa washirika wa Raila Odinga serikali pia imetafsiriwa kama ni hatua nyingine ya kupambana na nguvu wa Gachagua. Uwepo wa viongozi wa upinzani serikalini umechangia pia kuzidisha malumbano ya kisiasa ambayo yanayoshuhudiwa sasa kati ya Ruto pamoja na Gachagua. Gachagua ameonekana pia kuchukua misimamo ambayo imeonekana ni kumwacha Rais Ruto katika hali ambayo haijawapendeza washirika wake. Alisema wazi kwamba serikali pamoja na viongozi wangewasikiliza kwa makini wananchi kuhusu mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 uliokataliwa na umma. Mswada huo ulichangia hamaki za raia na kuishia kufutwa na Rais Ruto baadaye licha ya kuidhinishwa na bunge. Pia Gachagua amelaumiwa na washirika wa rais kwa kuhutubia taifa kupitia runinga akishutumu mkuu wa idara ya ujasusi Haji kwa kutomlinda rais kabla ya maandamano ya vijana kwa kukosa kuipa serikali habari ya kuelezea uhalisia wa manunguniko ya wananchi kuhusu mapendekezo ya kuwataka ushuru yaliyokuwa katika mswada huo. Iwapo kuna kizuri ambacho huibuka katika mabaya yote ya siasa, ni mafunzo ambayo walio makini wanaweza kuyapata. Inakuwa ni dhahiri kwamba katika kila hali, kwa raha au tabu, ni vyema kujifunza kuweka akiba maneno. Naibu wa Rais Gachagua amejionea mwenyewe udhaifu wa binadamu kutoweza kutabiri yajayo baada ya kumkabili kimabavu rais wa zamani Uhuru Kenyatta wakati akimtetea William Ruto katika kampeni za uchaguzi wa mwaka wa 2022. Gachagua sasa anasema anajutia sana aliyoyasema na kumfanyia rafiki huyo wake wa zamani. Gachagua katika mahojiano ya runinga hivi majuzi amekiri kwamba Uhuru Kenyatta ndiye kigogo na mfalme wa siasa katika eneo la milima ya Kenya. Anasema ni aibu nzito sana kwa kiongozi ambaye hakusita kueleza dunia nzima siku ya kwanza kuingia madarakani akila kiapo kwamba Kenya sasa ilikuwa ni nchi huru baada ya yeye pamoja na William Ruto kushinda uchaguzi. Uhuru Kenyatta alikuwa akimuunga mkono kiongozi wa upinzani Raila Odinga miaka miwili baadaye. Odinga sasa ni mshirika wa Ruto na Gachagua amelazimika kupiga break. Rais Ruto anaongoza kampeni ya kuhakikisha Odinga anachaguliwa kuwa ni mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika. Kinachomkodolea macho Gachagua ni ahadi yake na Ruto kwamba vyombo vya usalama havitawahi kutumiwa kupambana na upinzani wa kisiasa. Miaka miwili baadaye, washirika wake wanakabiliwa na tishio la kufikishwa mahakamani kwa mashtaka ambayo sasa Gachagua anadai ni ya kisiasa na ni mbinu za serikali kutumia idara ya usalama kuwakandamiza wapinzani wa kisiasa.